Wimbo Sukari wa Zuchu ambao ulitoka mwishoni kabisa mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. Video yake ilitoka tarehe 30 mwezi wa kwanza. Umetengeneza records nyingi sana. Kwa mfano hapa ninavyozungumza sasa hivi, video yake katika YouTube imepata zaidi ya views milioni 45.96. Yaani imebakiza views kama 40,000 tu ifikishe views milioni 46. Ni video ambayo imetazamwa sana na pengine ndio maana imechangia kwa kiasi kikubwa vile vile kumfanya channel yake ya YouTube ifikishe zaidi ya views milioni 200. Sasa hilo ni moja kati ya mengi. Jipya ni kwamba ngoma yake hii imeweka rekodi ya kipekee kabisa katika platform ya kusikilizia muziki ya Spotify. Imepata streams milioni 1 na hicho sio kitu kidogo. Kupitia Instagram ameshare good news hizo kwa kuandika, "Sukari surpassed 1 million streams on Spotify. Thank you so much to all the listeners. I'm grateful." Kwamba Sukari katika platform hii ya Spotify imepata zaidi ya streams milioni 1 na anawashukuru sana walioisikiliza, na kwamba this makes me the first female in East Africa to ever reach 1 million on Spotify a single song, kwamba inamfanya kuwa mwanamuziki pekee wa kike hapa Afrika Mashariki kufikisha hizo streams milioni 1 katika platform ya Spotify. Na kaandika kwa Kiswahili hapa akisema Zuchu anakuwa msanii wa kwanza na pekee wa kike Tanzania kupata streams milioni 1 Spotify kupitia single moja, na kuandika hashtag WCB for life, hashtag Swahili Nation. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa mujibu wa alichokisema ni kwamba anakuwa msanii pekee wa kike kuwahi kufikisha zaidi ya streams milioni 1 katika platform ya Spotify. Na Spotify ni moja kati ya platforms ambazo zinalipa vizuri sana kwa streams. Kwa hiyo kwa hii tu milioni 1 atakuwa ameingiza mkwanja mrefu sana, achilia mbali views zaidi ya milioni 45 ambazo tumeziona katika video yake huko YouTube, lakini vile vile na bado hujazungumzia Boomplay, Audiomack, Apple Music na kwingine. Kwa hiyo just one single, single moja peke yake inaweza ikabadilisha kabisa maisha yako. Na Sukari imekuwa ni single yenye mafanikio makubwa kuliko zote alizowahi kuzitoa. Pengine ndio maana unaona kwa mfano hivi juzi ameonyesha mjengo aliyohamia, mjengo mpya, lakini vile vile juzi tu hapa amemnunulia mamake gari alipendalo, na sasa hivi anajiandaa kwa ajili ya tamasha lake kubwa kabisa kwao Zanzibar la Homecoming ambalo litafanyika katikati ya mwezi ujao. Kwa hiyo unaona kabisa mambo yamekuwa yakimwendea vizuri sana Zuchu. Hongera sana Zuchu, na endelea kupambana hivyo hivyo kwa sababu unapeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania.